Ni matamanio ya kila mzazi na mlezi kuhakikisha mtoto wake anakuwa na uelewa mzuri wa kimasomo na kumbukumbu nzuri itakayomwezesha kufanya vizuri kwenye mitihani na masuala mengine katika maisha. Licha ya uwepo wa matamanio hayo, ni watoto au vijana wachache wanaofanikiwa kufanya vizuri kwenye masomo huku wengine wakiishia kufeli. Changamoto ya uelewa mzuri wa masomo inathibitika katika matokeo ya kidato cha pili na darasa la 4 ya mwaka 2022, ambapo kwa mujibu wa aliyekuwa kaimu mtendaji wa Baraza la Mitihani Tanzania NECTA Athumani Masi, ufaulu kwa wanafunzi wa darasa la 4 ulishuka kwa asilimia 3.4 huku kwa wale wa kidato cha pili ukishuka kwa asilimia 7.4. Baadhi ya wataalamu wa afya wanaeleza kuwa watoto wenye matatizo ya lishe ikiwemo utapiamlo hushindwa kufanya vyema darasani ukilinganisha na wale wanaopata mlo kamili wenye virutubisho vyote. Huenda kushuka kwa ufaulu huu kunasababishwa na uelewa na kumbukumbu ndogo ya kimasomo iliyofanya baadhi yao kushindwa kufanya vizuri kwenye mitihani hiyo ya kitaifa. Chakula tunachotumia kila siku kina mchango mkubwa katika uimarishaji wa afya ya ubongo na kumbukumbu. Kwa mujibu wa tovuti ya masuala ya afya ya Healthline, vyakula unavyokula vina jukumu la kuweka ubongo wako ukiwa na afya na vinaweza kuboresha kazi maalum zinazofanywa na ubongo kama vile kuimarisha kumbukumbu na umakini. Ili kuimarisha ubongo wako, baadhi ya wataalamu wa afya wanasema kuwa aina au makundi yote ya vyakula yana umuhimu kwa mtoto anayekua ili kuimarisha mfumo wa kinga mwilini na mfumo wa kumbukumbu. Daktari wa masuala ya lishe kutoka kliniki ya tiba asili ya Cornwall Naturopathic iliyopo jijini Dar es Salaam, Dr. Elizabeth Lema anasema mfumo wa mwili wa mtoto ukiwa na virutubisho sahihi utamwezesha mtoto kuelewa masomo na sio kukariri. Karibu katika makala ambayo inabainisha vyakula vinavyosaidia kuimarisha kumbukumbu na uelewa wa mtoto wako darasani. Aina nyingi za vyakula vinavyopatikana baharini au ziwani vina wingi wa madini ya chuma, omega 3, 6 na 9 ambayo yanahusika kwa kiasi kikubwa kuimarisha afya ya akili na kumbukumbu. Vyakula hivyo ni pamoja na aina zote za samaki zinazopatikana ziwani na baharini ikiwemo sato, sangara, migebuka, kibua, kolekole na mkunga. Kupitia vyakula vya baharini pia unaweza ukapata mafuta na unga wa samaki wenye faida nyingi mwilini. Dr. Elizabeth anasema mafuta yanayozalishwa na samaki hao huchochea mfumo wa fahamu na kuongeza umakini na uwezo wa kufikiri. Dr. Elizabeth anashauri wazazi wawape watoto wao mafuta ya samaki kwa sababu yanasaidia sana kuimarisha ukuaji na uwezo wao wa uzingativu kwenye masomo. Mbali na faida hizo, tovuti ya masuala ya afya ya Healthline inasema vyakula vya baharini au ziwani husaidia mfumo wa moyo kufanya kazi vema na ni chanzo cha madini chuma na vitamini mbalimbali ikiwemo vitamin D. Kundi hili la chakula linahusisha karanga na mbegu za maboga, alizeti pamoja na uwele. Kundi hili la chakula husaidia upatikanaji wa mafuta lishe yenye faida nyingi kwenye maendeleo ya ukuaji wa akili ya mtoto pamoja na kuimarisha kumbukumbu. Zamani tulikuwa tunashauri watoto wapewe mafuta ya samaki, lakini kwa sasa ukiwapa mafuta ya mbegu inaweza kuwa bora zaidi kuliko mafuta ya samaki, anasema Dr. Elizabeth. Aina nyingi ya mbegu hizi pia zimebeba aina nyingine ya madini ikiwemo madini chuma, zinc pamoja na kopa inayohusika kudhibiti mfumo wa neva. Vyakula hivi ni pamoja na viazi vitamu, mihogo, viazi vikuu, magimbi, viazi mviringo pamoja na ndizi za kupika. Vyakula hivi vina nyuzinyuzi zinazosaidia mfumo wa mmeng'enyo wa chakula ambao Dr. Elizabeth anasema unahusika moja kwa moja na mfumo mzima wa ubongo. Dr. Elizabeth anabainisha kuwa mfumo wa mmeng'enyo wa chakula wa mtoto usipokuwa vizuri, akili yake haitofanya kazi sawasawa kwa sababu tumbo ni aina nyingine ya mfumo wa akili. Kundi hili linasifika kwa uwezo wake mkubwa wa kuimarisha vitamin C inayohitajika mwilini kuimarisha mfumo wa kinga ya mwili pamoja na mifumo ya moyo na mishipa, kwa mujibu wa Taasisi ya Taifa ya Afya ya Marekani. Mbali na vitamin, mboga mboga kama maboga na mboga za majani huulinda mwili dhidi ya maradhi pamoja na kusaidia mwili kufanya kazi zake vizuri, ikiwemo mfumo wa afya ya akili na kuboresha kumbukumbu. Pamoja Pamoja na vyakula hivyo, Dr. Elizabeth Lema ameshauri vitu vingine vinavyoweza kuboresha afya ya akili ya mtoto ni pamoja na kufanya mazoezi na kupata muda wa kupumzika angalau kuanzia saa 8. Ikiwa mtoto wako amedumaa kimwili au unaona dalili za kudumaa kiakili, daktari huyo anashauri ufuatiliaji wa karibu wa lishe kama ilivyoainishwa hapo awali, pamoja na msaada wa kisaikolojia ili hali yake irudi kama watoto wengine.